Nafasi ya mwanamke ni kubwa sana katika uchangiaji wa usalama, kwa sababu mwanamke ndiye mtulizi wa kuleta amani kuanzia kwenye nyumba, wazazi, watoto wake, bwanake ama familia yake. Yeye ndiye mwanzo anaweza, ni mwanzilishi wa kuweza kuweka amani, na mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana katika kuzorotesha amani ama kuweka amani, kudumisha amani. So mimi naweza kusema kwamba mwanamke ako na jukumu kubwa sana na role kubwa sana ya kucheza katika uwekezaji wa amani.
Nafasi ya mama ni kuhamasisha, kila tunapokaa kwa magrupu tuwe tukihamasisha watu kupendana na kushikana na kueneza amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Uchumi unarudi chini na kunakuwa amani hakuna yani. Wito wangu kwa serikali, ningependa serikali pia iangalie sana upande wa amani, haswa huku kwetu Lamu. Hapa Lamu tuna ukosefu wa amani kwa sababu tukisema mambo ya mashamba, mambo ya mahali shababu inakosesha amani, na yote inatokea kwa sababu ya kuzozana. Na mara nyingine pia wanasiasa wanatoa changamoto hizi, wakisema hivi, wanasema hii, wanasema hiyo. Sasa pia hiyo inachangia pia kukosesha amani.
Wa kina mama wanafaa wahusishwe, sababu the cause kubwa ni kina mama, na kina mama ndio huwa wanajua zaidi mahali shida inaingilia na mahali shida inaweza tokea. Kwa hivyo kina mama wanafaa sana wawe wanahusishwa katika mikutano, ndio waweze kuelimishwa na ndio waelewe na waelimike zaidi ya vile wanavyo ile elimu wanayo.